بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa na usiku wa tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1440, katika darasa ya kitabu Jawami' al-Akhbar للإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث 31. قال رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسرعوا بالجنازة، فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك غير ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. متفق عليه. أسرعوا بالجنازة. يحكي أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر صحابته رضي الله عنهم أن يسرعوا بالجنازة. أتسمولي صحابة أبو هريرة رضي الله عنه ومتوم صلى الله عليه وسلم aliwaamrisha masahaba wake wafanye upesi katika jeneza, ay bitajhiziha wassalati alaiha wa tashyi'iha wa dafniha, wafanye haraka katika kumwandaa maiti, kumsalia maiti, kumsindikiza maiti na kumzika. Katika sehemu zote hizi wafanye upesi na haraka, wasichelewe. Waljinazatu ismun linnash alladhi alayhi almayyit. Aljinaza bilkasr, kasr aljim, ni jina linalotumika kwa ile tusi anaobebewa nayo maiti, lakini ikaghilibu kutumika kukusudiwa yule maiti anayebebwa kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Asri'u, hii ni amri iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amri ikija kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-aslu fil amr al-wujub. Asli katika amri inayokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwa ni wajibu, na huku kumwandaa na kuharakisha kumwandaa, kullu hadha baada at-taakkud min wafatihi, baada ya kuhakikisha kuwa amefariki mtu kama yule. Kwa hivyo amri ya kumwandaa kwa haraka maiti ni baada ya kuhakikisha kuwa amefariki. Na kwa sababu hiyo baadhi ya ahlul ilmi wamependekeza katika mautul faj'a, mtu akifa ghafla, Alintidhar wa adamu al-isra'i bihi, wasubiri wasifanye haraka, sababu kuna uwezekano yule mtu akawa yuko hai, labda kumepatikana kusimama kwa moyo kwa kipindi fulani, kisha akarudi katika uhai. Na ziko hala nadira nadra sana yatokea watu wakazika mtu ambaye bado wakati wa mauti yake kumfikia. Na hii wametaja baadhi ya ulama wa tarikh kama alivyotaja Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya, hamilu kafanihi, mmoja katika wanaovyuoni wa salaf akajulikana kama hamilu kafanihi. Kwa nini ameitwa hivyo? Sema huyu bwana alifariki ghafla, jamaa zake wakamwandaa, wakamuosha, wakamvika sanda, wakamswalia, wakamzika, akazikwa kabisa, mtu akaenda zao. Usiku akaja mwivi, kulikuwa na wevi wakiiba sanda za maiti. Akaja yule mwivi, ilikuwa kumbe siku zake bado yule bwana. Nitaja Ibn Kathir katika Al-Bidaya Nihaya, niliwahi kuwasomea hapa muda huko nyuma tulipokuwa tusoma Ahkamul Janaiz, Kitabu Janaiz, na faida nimeitaja katika sharh ya Kitabu Janaiz na Manhaj Salikin. Yule bwana akachimba lile kaburi, alipofika pale chini, kumbe yule si maiti, uhai. Akaamka. Mwivi alitimka mbio, mwivi alitimka mbio za ajabu, si mchezo. Jambo laitwa mauti, kisha kaburini, kisha mtu akuamkie, si mchezo. Yule bwana akakimbia na yule akaamka. Allah alikadiria kuwa bado siku zake, akabeba sanda yake vile alivyo, akajistiri nayo, kaelekea nyumbani. Kigota mlango nyumbani, man ala albab, ana fulan. Wale mabwana akasema, la tastahzi bina ama tara ma nahnu fi, wewe uone ile hali tulionao, watu wana huzuni ndani ya nyumba, wewe wafanya mzaha. Akasema wallahi ana fulani, wallahi mimi fulani. Wakifungua mlango mzee yuko pale, akaishi miaka, baadaye akafa. Kwa zatokea hala nadira nadira, na ndio maana wanaoviona wataja kuwa anayekufa ghafla asiharakishwe mpaka watu wahakikishe kweli yule mtu amefariki. Akishahakikishwa pale, basi amri yafuata ya kufanya upesi kumwandaa yule maiti. Asri'u bil janaza fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, ikiwa yule maiti aliyebebwa pale ni mtu mwema, basi ile haraka mnaoifanya mwampeleka katika kheri yake, sababu kufanya taakhir kumchelewesha almu'minu salih jinayatun alayhi, wamfanyia uovu, kwa sababu yeye ataka kwenda aende akakabiliane na ile kheri ambayo Allah amemwandalia. Ni starehe ile anayokwenda kuifuata. Sio kila anayekufa basi ni adhabu jamani. Kuna watu hudhania kuwa kila anayekufa basi kwisha mambo yake. Mustarihun wa mustarahun minhu. Kuna wengine ndiyo starehe kwao, akishafariki basi aingia katika starehe kubwa sana, maisha mazuri kabisa ya kaburini, kama alivyo katika dua ya Mtume sana, wa as'aluka barada al-aishi ba'da al-maut. Kuna maisha baada ya mauti.
Tofauti na haya maisha ya duniani. Kuna wale ambao watakwenda kuishi maisha mazuri, nasallallahu min fadli, na wapo wa kinyume cha hivyo kama tutakavyotaja. Fa in taku saliha fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, kwa sababu alikuwa mwema katika huu ulimwengu, basi kule mbele kuna malipo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia, na kumchelewesha sio sawa. Kwa hiyo mfanye haraka ili kumfikisha katika ile kheri ambayo Allah amemwandalia. Kimbizeni, msimcheleweshe. Qala wa in taku ghayra dhalika, kwa hivyo in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, ay khairun yuqaddimunaha ilayhi, fa inma tusri'una biha ila na'imiha wa sa'adatiha, mwampeleka ile maiti haraka kwenda kwenye starehe yake na kufaulu kwake. Wa ila rawdatin min riyadil janna, mwampeleka katika bustani katika mabustani ya pepo, kama alivyoeleza Mtume sallam, alqabru rawda min riyadil janna au hufra min hufari an-nar, sallallahu alafia. Wa in taku siwa dhalika, wa in taku ghayra dhalika, yani ghair saliha, ikiwa si mwema yule mlembeba katika mabega yenu, fasharrun, basi ni shari, tadaunahu an riqabikum. Kwa hivyo wa in taku siwa dhalika fasharrun yadaunahu an riqabihim, ikiwa ni kinyume cha hivyo, bimaana akiwa ni mtu wa shari, basi ni shari mwaiondoa katika mabega yenu. Ay fa inna tilka aljanaza ash-shaqiyya sharrun fawqa a'naqihim fasari'u ila at-takhallus minha, ikiwa si mwema basi ni shari mmeiweka juu ya mabega yenu, fanyeni haraka ile shari mujinasue kutokamana nayo. Kwa hivyo ya kwanza ni kwa maslah ya yule maiti, na ikiwa ni wa pili kwa maslaha ya nani? Ya wale wanaombeba yule maiti. Wa kwanza yule mwema, kumpeleka haraka ni maslah kwake yeye, kuwa afiki haraka katika neema Allah aliyomwandalia. Na ikiwa ni muovu, basi hapa maslaha yarudi kwa nani? Kwa wale waliombeba juu ya mabega yao, wafanye haraka kuangusha ile shari kutoka juu ya mabega yao. Na hapa tupata faida adhima, kuwa al-isra'u bil janazati limaslahati al-mayyit in kana sa'idan au limaslahati al-mushayyi'in in kana shaqiyan. Kufanya haraka kulipeleka jeneza ni maslaha kwa maiti ikiwa ni mwema, na ni maslaha kwa wanaosindikiza jeneza kama ile ikiwa yule mtu ni muovu. Lianna musahabata ghair as-salihin wabal fi hali al-hayati wa hali al-mamat, kusuhubiana na wasiokuwa wema ni maangamivu katika hali ya uhai na baada ya kufa kwao. Ahlu shar, hawa watu wa shari, la khaira fi musahabatihim ahya'an wa amwata, hakuna khairi kusuhubiana na watu waovu, watu wa shari, la katika uhai wao, la baada ya kufa kwao, illa min ajli naf'ihim wa da'watihim wa hidayatihim biidhnillahi ta'ala, isipokuwa Katika hali ya kuwapa nasaha, kuwalingania, kuwaongoza, hidayatu irshad. Ama ya tawfiq ni mpaka atakapotaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tizama namna wema unavyoathiri kwa yule mtu mwema mpaka katika kufa kwake, na namna uovu unavyomwathiri mtu muovu mpaka katika kufa kwake. Sallallahu alaihi wasallam. Na mtu akifahamu haya, kwa nini asijibidishe kuwa katika watu wema? Kwa sababu hii ni safari kila mmoja wetu atakwenda. Hakuna atakayesema kuwa mimi hii safari siendi. Allah sema qul fadra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin, ikiwa mwa kweli hebu jizuieni msife, msifikiwe na mauti. Hakuna anayeweza. Kwa upende ukatae, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, yale mauti mnaoyakimbia, kwa njia unaoyakimbia mauti utakumbana nayo tu, huko unakokimbia huko utakumbana nao mbele. Fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kule wenda kutana na mjuzi wa ghaib na mjuzi wa yaliyo wazi, yaliyofichika na yaliyo wazi. Atakupa habari kwa kila ulichokifanya hapo ulimwenguni. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin fala naqussanna alayhim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Ndio pale mtu anapopewa kitabu chake, muovu atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, illa ahsaha. Hakuna dogo wala kubwa linaloachwa. Allah subhanahu wa ta'ala kila anachokifanya mwanadamu amekidhibiti. Kila anachokifanya mwanadamu amekidhibiti kupitia malaika wake aliyoamrisha kufanya hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu, ni mjuzi wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Cha zaidi ni kuwa mja ajiandae kwa ajili ya siku hii nzito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha katika kitabu chake na kutuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atuogopesha Allah subhanahu wa ta'ala na kutuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah azza wa jalla. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kila nafsi italipwa kwa kile kilichochuma hapa duniani, hakuna atakayedhulumiwa. Allahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.